Siwezi nikasema ni sielewi, sifahamu.
Au ni vitu vyake hivyo vya majini majini, madawa madawa huko.
Lakini siwezi nikasema sumu, sijawahi kuona sumu ya design kama sijawahi.
Mm.
Kwa na ulikuwa hauwezi ukafa kwa wakati huo huo.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilivyokuwa nimefanya vile, nikamwambia, akasema huyu atakufa kidogo kidogo. Na nilikwambia sitaki tumuue kwa haraka.
Mm.
Basi siku inayofuata akawa amesema anajisikia vibaya.
Mm.
Kampeleka hospitali kwenda kumpima, hamna chochote.
Mm.
Kaambiwa labda ni uchovu tu.
Sasa hiyo sasa maana sio sumu. Maana ni sumu hospitali ingeonekana.
Akasema hajisikii vizuri.
Mm.
Aliposema hajisikii vizuri, mimi nikajua okay, hivi inaenda kuwa hivi.
Mm. Mm.
Kwa baadaye hiyo siku ya tatu akawa hakwenda kazini kabisa.
Mm.
Na huyo mzee alikuwa ana yaani kwenye masuala kumwambia eti adoga siku hii moja ilikuwa kwa yaani ni mtu ule yule mtu mwenye ulafi, kwa hiyo yani afu amevikuta tu anavitumia tu hivi. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye kumuona kwamba amekaa anaumwa yupo serious. Kwa hiyo nikajua kazi hapa ilikuwa imeisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi siku inayofuata hiyo yuko nyumbani, dada wa nyumbani huyo alikuwa anaandaa hiyo hiyo nanilio. Nikamwambia naomba nimpelekee. Na nikumbuke sio mtu wa kawaida tu unaweza kupeleka kama mtu tu wewe pelekea. Ni sawa kama na house girl kumpelekea bosi chakula, kumwandalia chakula mezani inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mimi nikamwambia okay, naomba nipatie.
Mm.
Chukua.
Mm.
Kamimina kule. Kwa mara nyingine.
Mm.
Ile hata kama ningekuwa nimeacha moja ile angekuwa mimi ingemtosha.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nilivyompelekea kwanza mwenyewe akashangaa, utanipaje sijui maneno mengi mengi machafu machafu akanaongea.
Mm. Mm.
Basi akasema wewe ni kama nani? Sijui yaani maneno mengi sana.
Mm.
Mimi naelewa nilichofanya. Kwa hiyo mimi nikatoka nikaenda. Ile tuko ndani ilikuwa ni mida ya asubuhi kama saa 4 hivi, saa 5, saa 6, saa dakika kama hizo zinaenda.
Mm. Mm.
Nakumbuka mida ya tunafahamu huyo mzee hayupo sawa ndani ni mida ambayo Karimu amerudi.
Mm. Mm.
Ile kuja babu alikuwa mbona leo hajaonekana, sijui nafu simu apokee.
Mm.
Kumbe mtu ndani tayari biashara imeshaisha.
Mm. Kishaondoka. Okay.
Yeah. Na siku hiyo Karimu hakupaswa kumzika babake mkubwa wala hakutakiwa kuhusika kwa chochote.
Mm.
Kwa hiyo sifahamu, ila hakuwa nakumbuka hata mazishi mengi ya mdogo wake ile siku ile aliniambia amehudhuria, hakuwa amehudhuria.
Kwa sababu ya hizo dawa. Mm.
Alifika tu, lakini sio mtu ambaye alikuwa anatakiwa kuhudhuria.
Mm. Okay.
Yeah. Kwa hiyo hiyo siku akawa ameagiza kwamba sijui mwili upelekwe kufushwa, sijui kufanya nini jioni ambayo ni siku inayofuata kazikwe.
Mm. Mhm.
Wakawa ameagiza, yani kaja na sababu hela ilikuwa wao ipo kwa ilikuwa sio. Kwa hiyo akawa ameagiza ambayo zikapelekwa hospitali, akawa huko nanili wapi wanasema kwenda kusafisha. Mimi naelewa kilichokuwa kimeendelea.
Mm.
Na yule dada pia alikuwa anaelewa.
Mm.
Na yule dada hakuwahi kutoa siri.
Mm.
Kwa hiyo ikawa imeenda hivyo, yule mzee akazikwa.
Mm.
Akawa amebaki pale nyumbani huyo dada, huyo house girl. Na kwa hiyo Karimu akawa anafanya vitu, anafanya biashara yeye kama yeye. Kwa sababu mwanzo si vilikuwa viko chini ya huyo baba mkubwa.
Ya nani huyo?
Kwa hiyo mimi ikawa na nili imeendelea hivyo. Baadaye about turuke tuachane namba yale ile sehemu ambazo ni muhimu.
Mm.
Mimi baadaye nilihitajika nirudi nyumbani, zimebaki siku chache.
Mm.
Nadhani nilikwambia kwenye masuala ya yule kijana.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nikawa kama siku kadhaa yeye ndo kufanya kuleta mahari kwa issue hizo. Kwetu walikata mahari ya huyo nanili.
Yule kijana yule.
Kwa hiyo kwa kwanza kilichonifanya mimi nikakuta nimekubali, yule kijana of course alikuwa pia ni mtu mzuri pia, lakini Karimu alikuwa sio mtu mwenye msimamo, alafu wale wana nini hata ya kuwa hata na watu hata zaidi ya wangapi. Kwa hiyo mimi nikaona kwa nini sikubali kama nimepata mtu ikawa nikakubaliana naye.
Mm.
Kwa hiyo mimi yule kijana kweli akawa amekuja kwetu, mimi nikawa ndo nangoja hiyo siku ambayo ifike, ambayo ya hiyo tarehe ambayo ya uchumba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa nimeendelea kukaa Moshi, yeye akawa anafanya kazi kama kawaida Mwanza, Moshi, Mwanza, Moshi.
Mm. Mm.
Nilikuwa lazima tuonane.
Mm.
Siku moja nikawa, hiyo ndo siku, hiyo siku ambayo ndo ilikuwa siku imepangwa kwamba simu yangu mimi nilikuwa na mahusiano na Karimu.
Mm. Mm.
Karimu aliniambia hicho unachotaka kufanya ile nikisahau.
Mm.
Nikamwambia kwa nini?
Hukumpa taarifa ila alijua.
Huwa alikuwa anajua kila kitu, huwa alikuwa anajua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akaniambia unachotaka kufanya Helen, Kufanya.
Mm.
Nikamwambia hakuna chochote. Akasema mimi hivi hakuna mwanaume yote atakusogelea, kukusogelea.
Mm.
Kwa hiyo hicho unachokifanya wewe kisahau. Kajua labda tu ni kunitishia.
Mm.
Kweli siku hiyo inayofuata yule kaka, huyo dereva huyo, tulikuwa tunawasiliana naye, akaniambia Helen, na safari ya kuja Mwanza ambayo ni kikazi, yani hiyo abiria kupeleka abiria hivyo.
Mm.
Akamwambia okay sawa. Akasema lakini nikitoka Mwanza nitakuja mimi nitatafuta na nini nije Moshi.
Mm. Mm.
Kamwambia okay ni vizuri.
Mm.
Akaniambia okay sawa. Lakini Helen, nakumbuka hata simu niliibiwa simu hapa Mwanza, nilikuwa na message nilikuwa nimezihifadhi kwenye simu kubwa za huyo kaka nilikuwa na chat naye kwamba nahisi kukosa amani.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia kwa sababu gani? Akasema hebu subiri kwanza.
Mm.
Kwa ni mida simu walikuwa ni usiku, kwa sababu safari haya mabasi yanatokaga Dar es Salaam kuja naniliwa huwa hata usiku wanasafiri, kuna sehemu wanafika wanalala then wanaendelea na safari.
Kipindi cha nyuma.
Hata kwa sasa hivi nadhani.
Mkoa gani? Mkoa gani kwa mkoa gani?
Mwanza kwa Dar es Salaam.
Sasa hivi halali.
Labda ila sijajua, labda hii miaka hii sidhani, ya karibuni kuanzia 2018.
Ya hivi karibuni. Okay. Okay.
Kwa hiyo akaniambia ukisubiri kwanza, nikamwambia sawa.
Mm.
Akasema na usilale.
Mm.
Nikamwambia sawa. Kweli siku nikawa nimekaa macho tu.
Mm.
Nilipokuwa nipo macho, nikaona yuko kimya, nikamtumia message, vipi?
Mm.
Hazijibiwi.
Mm.
Nikampigia. Akaniambia tuko tunapata chakula, subiri nitakutafuta. Nikamwambia sawa, silali na kungoja.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia sawa. Hiyo nimekaa macho na ngoja nitafutwe, kaona mbona kimya. Akasema sije nikampigia mtu simu sana nitakuwa kama kero.
Mm. Mm.
Nikalala.
Mm.
Ila nilipokuwa nimelala kuna message ziliingia wakati nimelala.
Mm.
Hizo message kwa nasema hivi, wewe hata kama nikifa leo.
Mm.
Mimi bado hiyo nimekufa leo, nimekufa lakini bado nakupenda, lakini chanzo ni wewe.
Mm.
Ila hakuwahi kuniambia kwamba chanzo labda nahusika nini.
Mm.
Yeye kama yeye hakuniambia.
Mm.
Kwa hiyo mimi hiyo asubuhi nakuja kuangalia message nakuta message inahusiana, mbona sizielewi, nikajua ni kawaida. Napiga simu, simu haipatikani.
Mm.
Napiga simu, simu haipatikani. Akanipigia Karimu.
Mm.
Akaniambia umefurahi sasa hivi.
Mm.
Nikamwambia unamaanisha nini? Akasema Helen, nikwambia hakuna mwanaume yote wa kukusogelea.
Mm.
Nikamwambia ni maneno tu. Lakini mbona hakuna chochote? Akaniambia hicho nilichokuwa kufanya mimi sipo tayari.
Mm.
Unajua ni gharama gani niliyotumia kwako wewe au vitu gani ambavyo ulitumia kwa mimi umeniharibia mimi.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia haijalishi. Kwa hiyo nikajua ni maneno tu. Lakini kanajiuliza mbona simu haipatikani?
Mm.
Afu yale maneno anayoongea kuongea karibu siyaelewi.
Mm.
Sasa kuna rafiki yake mmoja nilijua naye kwa siku za karibuni kipindi Na huyo kaka ambaye walikuja naye kwetu kwenye swala kujinania.
Mm. Rafiki yake na nani? Mm. Yeah.
Ndio nilimfahamia hapo. Nilikuwa sifahamu kipindi, yani sina muda mrefu naye.
Mm.
Kwa hiyo naomba tulipeana mawasiliano.
Mm.
Nikakuta yeye alichukua namba yangu lakini namba yake mimi sikumbuki yani imeisha na ngapi.
Mm.
Kwa hiyo alinipigia sana hiyo siku. Sikuwa napokea simu.
Mm.
Mimi nimekaa lakini mbona pia namba yake yule haipatikani.
Mm.
Mimi nikawa nimeingia Facebook, nakumbuka niliingia Facebook.
Mm.
Kuingia nikakuta pumzika kwa amani, pumzika kwa amani, afu nikaona picha zake zimesambaa kwenye mitandao.
Mm.
Nikawa nashangaa inakuwaje? Nikamtafuta Karimu. Nikamwambia Karimu, nataka kujua ulichofanya kitu gani.
Mm.
Akasema hicho unachojua ndo nimekifanya.
Mm.
Mimi sikuwahi kushindwa ile hata siku moja.
Mm.
Hata wewe mimi nikataka leo usiwepo na uwezo huo.
Mm.
Kwa hiyo kuanzia hapo ilipoanza vile ndo nikawa nimejenga uadui na Karimu mimi, yani na kumchukia kabisa.
Mm.
Kwa sababu unajua mtu kama yule alafu kiangalia tena, yani kuna vitu ambavyo vilinifanya mimi nikawa yani nilikuwa Karimu huko, ukisikia watu wanamsema Karimu bado nilikuwa naumia, lakini nikatukia hapo kwa mimi na yani mimi na yeye tulikuwa hatuelewani kabisa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akaniambia pole sana, najua utakuwa umeumia lakini ni kwa siku chache tu.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa naelewa hali ilivyokuwa, sikutaka kuamini kabisa.
Mm.
Kwa hiyo baadaye nikajaribu kuangalia namba zilikuwa labda zimepigwa. Nauliza, ananiambia unafahamu, alikuwa anaitwa Evison Malisa.
Mm. Mhm.
Akaniambia unafahamu mtu fulani amefariki?
Mm.
Nikamwambia Hivi mimi kwanza, mimi akili yangu haikunitingiza kwamba yani japokuwa amesema, lakini sikuwa nimeamini.
Mm.
Kwa hiyo alifariki tokea jana saa 6 na hata hiyo siku amefariki alikuwa anakutaja taja sana.
Mm. Mm.
Yaani yeye alifariki mazingira ambayo ya ajali ilikuwa ni hivi kwamba
Mm.
ilikuwa ni wakati wake wa yeye kudrive.
Mm.
Kwa hiyo mbele kuna ng'ombe alipita.
Mm.
Ng'ombe, ng'ombe na ng'ombe.
Mhm.
Maeneo ya Shinyanga.
Mm.
Kwa hiyo ng'ombe alivyokuwa anapita, walikuwa ile katikati ya barabara, afu ng'ombe anapita ile kama kwa maringo fulani, kama kuegesha egesha fulani hivi.
Mm.
Akawa anamkwepa yule ng'ombe. Sasa kumkwepa yule ng'ombe, yeye alikuwa mkanda ulikuwa haupo sawa, alikuwa hajabana vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kilichokuwa kimetokea, yeye ile kwenye ile kunanili hivi akatolewa nje kwenye kioo.
Ah, okay.
Kwa hiyo ile gari ikaenda ikamlalia.
Ah.
Kwa hiyo ilikuwa ndo style kama hiyo.
Mm.
Mimi sikuwa nimeridhika.
Mm.
Ukiuliza issue ni ile ile tu. Nikataka kwenda Shinyanga peke yangu. Kwa mara ya kwanza mimi nikawa ndo sikuwahi kufika, yani hata Mwanza sikuwahi kufika huko. Kwa hiyo nikawa nilipopata ile taarifa siku inayofuata jioni nikaenda kukata tiketi nitaka kwenda Shinyanga nihakikishe ni kweli.
Mm. Mm.
Kuna mawasiliano nilikuwa nafanya na au rafiki zake ambao walitoka Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kunanili mwili kuhifadhi kule. Kwa hiyo nikawa nafanya nao mawasiliano. Kwa hiyo nilipofika Shinyanga, huyo rafiki mmoja ndio kama amenipokea, nikahitaji kwenda mochwari nikaone kama ni kweli.
Mm. Mhm.
Basi nikawa nimetoka, nimeenda tukaenda hospitali kweli kuangalia ni kweli.
Mm.
Kwa hiyo hivyo ndio ilivyokuwa, yani
Ilikuumiza, si ndio?
Kwa hiyo ilivyo, yani issue ilikuwa ndio kama hivyo. Kwa hiyo mimi naelewa kilichokuwa kimetokea.
Mm.
Kwa hiyo kuja kuuliza, najua kupewa story ni zile zile.
Mm. Mm.
Akasema kwanza rafiki zangu, yani ujue ajali yani hata sielewi ilikuwa. Yani kila mtu anakuambia haelewi elewi.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa najua kitu imetokea. Kwa hiyo mimi nikamwambia naomba nirudi Moshi.
Mm.
Kwa hiyo nikakaa Mwanza hiyo siku, hiyo Shinyanga siku imeisha, siku inayofuata jioni nilikuwa naondoka.
Mm.
Nikarudi wapi Moshi.
Mm.
Nimefika Moshi, kwa wakawa nafanya taratibu za mazishi. Kwa hiyo nadhani mwanzo nilikwambia kijana alikuwa na watoto na alishaniambia kwamba alimpaga house girl mimba, kwa hiyo akawa na watoto mapacha huyo.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo yule binti aliozaa naye
Mm.
ndio kawa na kipaumbele, kwa sababu mimi nilikuwa bado sijafikia ile level ambayo ya mimi kufanya nanili.
Mm.
Kwa hiyo mimi sikuwa na nanili yoyote ila zaidi ya ni kawaida tu, ilikuwa ni kawaida.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilipofika pale siku ya msiba ndo nikaenda kwao.
Mm.
Lakini siku ya msiba kilitokea kitu ambacho mimi sikuwa nimekielewaga mpaka leo.
Mm. Mm.
Mwili ulikuwa umeharibika, yani usoni kulikuwa kuna shida.
Mm.
Kwa hiyo mwili ulikuwa umelazimishwa ile kukaa sawa ile hivyo.
Mm.
Wakawa watu wanaomba wafanye wauage mwili.
Mm.
Lakini familia iko imekataa.
Mm. Familia yake ilikataa watu wasiage.
Ilikataa watu wasiage mwili.
Mm.
Sasa kanisani alipelekwa kanisani, ile si kanisani watu wanaagia kanisani.
Mm.
Baadaye mwili ukawa umerudi nyumbani, yani ile ndo kuzika kabisa, mchungaji ushafanyiwa sala nini vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Umerudi nyumbani, mama yake mzazi akawa ameomba mwili uingizwe ndani kwa mara ya pili, ambao kuna ile mwili unatakiwa urudi uende nyumbani ufanyiwe sala ya ukoo ndo upelekwe kanisani.
Mm. Mm.
Akaomba tena kwa mara ya pili mwili uingizwe ndani, na anataka yeye kumwaga mtoto wake kwa mara ya mwisho.
Mm.
Akawa ameingia, watu wakawa wanamuuliza hiyo haitofaa kwa sababu tayari ibada ishafanyika na tayari sala ile pale kanisani ishamalizika, haina haja.
Mm. Mm. Mm.
Akasema mtoto wangu mimi hajafa.
Mm.
Mtoto wangu mimi hajafa.
Mm.
Unajua watu wakaona kama ni amechanganyikiwa, lakini mimi nikawa najua ni kweli, sio, ilikuwa ni kifo cha kutengenezwa tu na hajafa kweli.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nikatamani kujua yani ni kwa hiyo mama akawa anaongea, mimi mtoto wangu hajafa, mtoto wangu mimi amemchukua tu, ila mtoto wangu hajafa, ila anataka kufanya kitu ambacho kitafanya kitamgharimu.
Mm. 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 Mm.
Kweli wakawa wametii, kwa sababu ni mama yake mzazi alisema alihitaji mtoto wake afanye amwangalie mtoto wake kwa mara nyingine.
Mm.
Wakaingiza mwili ndani ule kama alivyokuwa anadai, akasema anataka kufanya kitu ambacho kitamgharimu mtu.
Mm.
Basi Mimi nikawa pia mimi naelewa ndo kinachoendelea, yani nafahamu kila kitu. Kwa hiyo baadaye mwili ukawa umetoa, sikujua yule mama amefanya nini, lakini msiba umeisha, kila kitu ile. Mimi nikarudi nyumbani kwetu, kwa hiyo nilikuwa mimi silalagi pale, nilikuwa silali pale. Kwa hiyo siku washazika, siku inayofuata nikafanyaje? Nikaenda kule kwao. Mamake akaniambia hivi, nilipokuwa nimefika tu, akaniambia umesahau nini kingine binti yangu? Yaani kwa uzuri tu, lakini maneno anaongea ni makali. Nikamwambia hapana, ile kujulia hali. Akasema hilo tu, au kuna kingine? Akaniambia kabla hujanikasirisha naomba utoke uende. Nikamwambia lakini mama, kwani tuna tatizo mimi na wewe? Akasema naomba uende. Kwa ukali kabisa. Nikamwambia okay sawa nitaenda. Lakini mimi sikuja hapa kwa, na nilikuwa nikiendaga kule nilikuwa naendaga na mtu ambaye pia ni amenizidi umri, maana mimi kule nilikuwa sijaolewa, nilikuwa sina ule unanili, kwa hiyo nilikuwa naenda mtu. Yule naye alishangaa, akamuuliza, yeye alikuwa ni mtu mzima kidogo, kwani kuna tatizo? Akamwambia hakuna tatizo, lakini huyu binti sitaki kumuona. Kwa hiyo mimi nikaondoka. Nilivyoondoka nikarudi nyumbani. Nikajiuliza hili inakuwaje? Kwa hiyo mimi nikakaa pale, lakini nikijua chanzo ni kitu gani ambacho kilichotokea nikawa naelewa, na Karimu alinieleza kila kitu, wala hakunificha. Kwa hiyo nikaendelea kukaa nyumbani Moshi pale. Nilipokuwa nimekaa Moshi, kwanza sehemu nyingine labda ningependa kusema ambayo ni sehemu muhimu sana. Nilipokaa pale Moshi, kuna mama mmoja ambaye mlokole alikuwa jirani yetu akaniambia kwamba hii sio kitu cha kawaida, kwamba unahitaji, yani kama mtu akasema unahitaji maombi sijui nini na nini hivyo. Mimi ni MKKT. Kwa hiyo nilikuwa tu naamini tu KKKT huko huko wengine nilikuwa naendaga tu kwa sababu ya shida au nilikuwa nikipelekwa kwa sababu ya shida. Kwa hiyo akaniambia maombi ya KKKT hakutoshi, ila unapaswa uende hivi. Nikapelekwa kwenye kanisa moja linaitwa Safina. Na hao ndio wenye Radio Safina Moshi kama unaisikia. Kwa hiyo nikawa nimetoka nimeenda. Nilipofika kule kwenye kanisa ambalo ndio la kwanza ambalo pia sikupata ile solution ya au kujua matatizo yangu, kujua hata na vitu vyangu ambavyo nilikuwa nimevificha, hawakuwa wameelewa. Kwa hiyo nikawa nafanyiwa tu maombi hivyo, vitu vingine ambavyo havipo, ila ndo naanza kuambiwa hivyo, ambao kwa mfano hawa hawajui tatizo nini, ila mimi tatizo nalijua, tatizo ambapo kuna tatizo, yani kuna story kabisa, tatizo ambayo limeanza hivyo. Kwa hiyo nikawa naambiwa vitu vingine, lakini hakuna mtu alikuwa mtumishi yote ambaye alianza kufanya kuniambia tatizo langu na likawa ambalo mimi nikasema okay, kumbe ni sawa na naelewa kwamba ni 1 2 3, mimi nikawa naelewa. Kwa hiyo nao pia nilikuwa nikienda kwenye makanisa kama hivyo, wanaile kunichoka fulani hivi, kukatishwa tamaa ile, wanaachana na mimi. Kwa hiyo mimi nikiona hivyo na mimi naenda. Ikawa ndio hivyo. Kwa hiyo kwanza kabla ya hapo pale kanisani pia nilipokuwa nimeenda kwenda pale kanisani wakanilazimisha kama kusali pale. Sasa mimi pale nilienda tu kwa ajili ya matatizo, nimeletwa kwa ajili ya nisaidiwe basi. Nikapataga tena mchumba hapo kanisani. Baada ya hapo mimi na wavulana kwa hamna. Yaani kwanza nilikuwa na majibu machafu machafu. Hivyo nikawa huo una nia nzuri huo una, lakini nikawa ni mtu ambaye wa hivyo. Yaani sihitaji hivyo vitu. Na tayari hapo nilikuwa nafanya mawasiliano na Karimu, ananiambia kwamba unategemea kwamba utakuja kuolewa au unategemea kwamba utakuja kuna nini? Labda siku utakaporudi kwangu. Yaani mimi siku nikifa nimekufa, labda na itatokea kwamba uolewe, lakini bado nipo hai, wewe ni mke wangu. Kweli saa nyingine unakutana na labda na mwanaume unaanzisha mahusiano, mtu akwambia mbona ni mke wa mtu, kwa nini unanidanganya? Kwa hivyo yani ikawa ndio maisha yangu yakawa hivyo. Moshi ikawa ndio ninavyoishi kwa staili hiyo. Na kuwa na mahusiano na mtu, nifikia amekuja nyumbani, yanavunjika kwa staili kama hiyo. Baadaye anamwambia wewe mwenyewe ni mke wa mtu tu, bado tu unataka nini kwangu? Au maneno kama hayo yanafikia naachana na mahusiano na kufa naye. Kwa hiyo baadaye ile hali imeniweka pale Moshi vile, na mimi pia nikawa najichukia, naishi nipo nipo tu. Ni mtu ambaye sijui kesho yangu, sijui ili wala sifanyi chochote. Yaani hata ile nikawa ndo maisha yangu naishi na mahusiano kule nikawa nayakataga. Karibu. Nikawa Dar es Salaam kule hata kwenda nilikuwa siendi, yani nilikuwa nimekaa Moshi yani hivyo. Kwa hiyo kifupi ile nikaja nikafika Mwanza, shangazi yangu hapa akawa huo kwanza mimi ni si hao unajua walikuwa kila mtu walisambaratika wakawa na wameanza maisha yao mapema. Kwa hiyo mimi walikuwa hawanifahamu. Kwa hiyo kwamba kaka na mtoto lakini hawanijui. Kwa hiyo ile kusikia mtoto fulani mbona amekuwa hivyo?
Huyu kuna siku atakuja kufa. Maana kuna wakati mimi nilikuwa natumia mpaka vidonge na overdose ili nife, nikawaza sifi.
Mm.
Mara nyingi sana nimeshafanya hicho kitu. Kwa hiyo nikawa bado, kwa hiyo akasema huyu mtoto asije akapoteza maisha na sisi tupo.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo shangazi akasema njoo Mwanza.
Mm.
Akasema Mwanza kuna nini? Mimi siwezi nikaenda Mwanza. Kwa hiyo ikawa hivyo yeye kunibembeleza akija Moshi, yeye hivyo twende, nikakuta nimekuja Mwanza.
Mm. Mm.
Nilipokuja Mwanza akawa naye pia cha kwanza alichokuwa anahitaji kunisaidia kabla ya kama ilivyo, kwa sababu nilipokuja hapa akaniambia kwamba nikarisiti mitihani pale Mwanza.
Mm. Mm.
Isipokuwa kwamba ni cheti changu kiwe vizuri nifanye niendelee na shule then niende chuo.
Mm.
Tukakubaliana kwa hivyo. Kwa hiyo nimefika nyumba, tumefika hapa akawa anachohangaika na mimi kwanza mimi niwe sawa.
Mm.
Kwa hiyo siku moja nikawa nimetoka hapa, anti akaniambia nipelekee mtoto wangu, naye pia alikuwa nadhani mwanzo nilikudokezea kwamba alikuwa na shida naye pia, peleke Kiloleli kule.
Mm. Mm.
Kwa mna mtumishi mmoja hivi, unaenda unamuona anakusaidia, unatoa baadhi ya kiasi cha pesa anakusaidia. Kwa hiyo nimefika mimi kule, alivyoniangalia tu mimi hapa akaniambia wewe naomba uondoke, usiniletee matatizo. Akaanza kuongea maneno kama hayo, usiniletee matatizo, sijui nini hivyo.
Yeah.
Akasema naomba toka, nenda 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 binti, usiniletee matatizo. Na kweli nikaondoka, akampigia shangazi, akamwambia huyo binti alikuja na mwanao hapa nani? Akamwambia ni ndugu yangu. Akamwambia ndugu yako huyo binti sio mtu nanilii huyo mzuri sana, atakufanya familia yako itakuwa haieleweki, afu itakuwa pia ina mitikisiko mingi.
Mm.
Akamwambia yule ndugu yangu, endapo nitakapojaribu kufanya hivyo nitakuwa nakosea, ni damu yangu, nitakuwa naidhulumu damu yangu.
Mm.
Kwa hiyo akaachanaga na mimi, shangazi akaona kwamba kweli kuna tatizo.
Mm.
Tukaona hapo okay, tumekata tamaa, tukawa tumekaa tu nyumbani. Baadaye tukaenda Kombozi, nadhani nimekwambia kanisa la kule.
Mm. Mhm. Mm.
Nimeenda kule pia naye matokeo yakawa zero.
Mm.
Hivyo nadhani nimeshakudokezea nyuma kwamba tukawa tunaenda kwa ajili ya kumuona mtumishi, inakuwa unasajishwa kiasi fulani lakini hamna mafanikio.
Mm.
Kwa hiyo baadaye tukatafuta mtumishi wa pale pale akawa anakuja kuniombea nyumbani hapa.
Mhm. Mm.
Kwenye maombi. Baadaye naye pia of course naye alikuwa na nguvu kidogo, lakini labda niseme alikuwa na nguvu kwa sababu pia kuna vitu ambavyo mimi nilikuwa navifanya, yeye alikuwa na kweli nilikuwa nafanya, nilikuwa najikuta tu kuna vitu nafanya mimi, yaani na nguvu fulani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo baadaye yule naye akakata tamaa na mimi, akawa ameona kwamba naye ameshagundua kwamba huyu mtu hapa sio. Kwa hiyo kuna baadhi ya watumishi wakawa wananiogopa mimi tena, badala wanisaidie wananiogopa mimi.
Okay.
Basi tulivyoona hiyo hali, mimi nikaendelea kuzidi kukaa tu nyumbani. Yaani nilikuwa ni mtu alafu hapo sijakwambia kwamba nilikuwa ni mtu ambaye nadhoofika kiafya. Yaani siwezi tokea yote amenitokea mimi kula mimi kwangu ikawa ni shida.
Mm.
Kwa hiyo yakawa ndo maisha yangu hayo. Then baadaye nakumbuka
Mm. Mm.
kuna mtu akakaa mmoja kwa Apostle Maziwa kule, akatuambia kuna mtumishi mmoja hivi nadhani anaweza akawasaidia.
Mm. Mm. Mhm.
Labda niwape mawasiliano naye.
Mm.
Kumbuka anti kweli akawa ameenda kwa ajili, kwanza alienda kwa ajili ya huyo dogo, huyo mtoto wake.
Mm.
Baadaye akaniambia ile sehemu ni nzuri, unaweza ukaenda ukasaidika, sababu hata mimi nimeshaona mafanikio kwa nani?
Mm.
Kwa huyu.
Mm.
Kaambia hapana, mimi siwezi nikaenda popote.
Mm.
Alafu baadaye ananiambia ni kanisa fulani ambalo lilikuwa Kiloleni, sijui, nikasema mimi niende kule.
Mm.
Hiyo kitu ambacho sahau kabisa. Siwezi nikaenda mimi kule.
Mhm.
Kwa hiyo ikatokea hivyo hivyo, siku moja akanitega, akaniambia hivi, nataka unipelekee mtoto kule, mimi siwezi, sina muda sasa hivi.
Mm.
Nataka unipelekee mtoto kule. Kwa hiyo akinisisitiza kwamba nitakataa nitakubali.
Mm. Mm.
Nilipofika kule nakumbuka yeye siku hiyo mtumishi Apostle Maziwa ndo siku hiyo alikuwa anasimama kama kawaida.
Mm.
Baadaye ibada ikamalizika. Baadaye kuna ule muda wa deliverance kuonana na mtumishi.
Mm.
Mimi nikampeleka yule mtoto kwa ajili ya kuonana naye, sio kwa mimi.
Mm.
Yaani mimi nilikuwa nimeenda kama sina shida.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo nilifika pale mtu akasema huyu binti amekuja, kaambiwa yule mtoto pia yule msichana alishakujaga pale.
Mm.
Kwa hiyo akawa anafahamika.
Mm.
Kwa hiyo akasema huyu mtu anaendelea kuishi tu hivi, huyu ni mtu yani, akawa mwenyewe anashangaa yani kwa jinsi alivyokuwa anaonyeshwa anavyoona.
Mm. Mm.
Basi kadri siku zinavyozidi kwenda akanifanyia maombi hivyo, baadaye akawa ni ile kugundua baadhi ya chanzo ya matatizo yangu, anti akafanyaje, akawa naye ndo ameweka umakini wa mimi kwenda kule kwenye ibada yetu, si kuhangaika na mimi ndio naenda kule kwamba msaada wangu uko pale, kwa sababu paka hapa kuna vitu ambavyo vinaanza Ambavyo anti alikuwa vijui.
Mm. Mm.
Kwa mfano, nakumbuka nikiwa hapa nilikutana na watu ambao pia walikuwa wananitumia mimi kiukweli kabisa, ukweli hapa.
Mm. Okay.
Kwa mfano, naweza nikasema
Mm. Sema.
kuna ndugu yake na anti, yaani alikolewa ni shangazi yake na dogo, yaani
Mm. Sema tu usimtaje jina. Mhm.
shangazi yake na bibi yake, yani ambayo ndio mume wa mama mkwe wake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Walikuwa nao sio watu wazuri pia, na mimi nilikuwa najiingia hiyo muda mrefu, kwa sababu kuna wakati akija yule ananiambia nifanye vitu alikuwa ananiagiza nifanye.
Mm.
Baadhi ya kuna ndugu yetu mwingine anakaa mitaa hii hapa, kwa hiyo akaniambia kafanye kitu fulani, kachukua nguo zake.
Mm.
Nilikuwa na uwezo wa kutoka usiku na kwenda kufanya, nilikuwa nafuata kama navyotaka.
Mm. Mm.
Au wakati wanaua wanaenda njia panda, baadhi ya sehemu hapa mtaani, wanakutanisha na watu ambao wakiwa wananitumisha kufanya nani live kabisa, sio uongo, live.
Mm. Mm.
Nikawa nafanya, anti hajui chochote.
Mm.
Kwa hiyo yeye alikuwa anashangaa kuna vitu vinatokea, kumbe chanzo ilikuwa ni mimi hapa nilikuwa nafanya.
Tuelezee kwa uwazi, kuna matukio ambayo walikuwa wanafanya wale wengine ambao labda naona unayaona, ni matukio yapi ambayo unalikumbuka?
Cha kwanza
Mm.
tukio ya kwamba kuna mtoto alifariki mitaa ya hapa kwa juu ya hapa mtaani.
Mtaani.
Ilikuwa ni ajali ya moto, lakini ilikuwa sio ajali ya moto.
Mm.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni ajali ya kutengenezwa.
Kwa walipanga wao. Mm.
Kwa hiyo ikaonekana watoto wamefariki, lakini watoto hawakuwa wamefariki.
Yuko wapi?
Walikuwa wamehifadhiwa.
Mm.
Siku inayofuata kwenye njia hapa hapa mtaani, njia panda hapa, siku ndio walikuwa wanakula nyama wao kama wao, afu nyama walikuwa wanakula wale wenye vyoo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu gani walifanya kwenye ile familia vile?
Mm.
Ile familia ni dhehebu fulani hivi, naweza nikataja?
Dhehebu lao?
Yeah.
Ah, dhehebu sio shida.
Ni Wasabato.
Mm. Maana shida hapo ni kumtaja tu mtu ndo muhusika.
Ni Wasabato. Kwa hiyo
Sababu kuna mtu anaweza kaenda kanisani na kumbe muuni tu.
yule alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na nyota inayo, yani mtu ambaye alikuwa akifanya kitu kinakuwa, na ni mtu mwenye pesa pesa, mwenye utajiri ambao pia ni mtu ambaye ana imani kutokana na dhehebu yake hiyo anayo inanili.
Mm.
Kwa hiyo hapa mtaani pakatokea kuna mkosano kidogo ulitokea wa baina ya mtu ambaye alikuwa sio mtu mzuri, alikuwa ni mchawi hapa mtaani, kwa yule mke wake.
Mm. Mm.
Kwenye ile mke wake ni mtu ambaye kujigamba, kwa mfano of course ndio ni wana pesa ndio, lakini kwa sababu gani mdharau yule?
Mm.
Kwa yule naye pia alikuwa anamdharau, ni mtu ambaye mwenye cheo.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilitumiwa kufanya hivyo pia.
Mm.
Kwa mfano hiyo siku ya issue ya moto inapotokea, mimi siku hiyo nilikuwepo.
Mm. Mhm.
Japo kwamba mtu alikuwa anajua kwamba lakini mimi nilikuwepo, ambaye
Hebu tuelezee tukio lilikuwaje? Lilitokeaje?
ilikuwa ni watoto tu walikuwa wamelala.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wamelala, ni mmoja akachukua kiberiti tu akawasha.
Mm. Hao watoto au wale watu wengine.
Hawa watoto akawasha kiberiti.
Mm. Mm.
Yaani walimtumia, walikuwa watoto watatu.
Mm.
Waliofariki ni watoto wawili, ambayo mmoja alikuwa ni mhusika wa mwenye hiyo nyumba.
Mm.
Kwa hiyo yule huyo ambaye huyo alikuwa amewasha kiberiti ilikuwa ni ya kutengenezwa kama wanavyosema.
Mm. Mm. Mhm.
Yaani walikuwa wanamtumia kumcontrol mtoto kufanya vile.
Mm.
Wakawasha. Ile kuwasha neti ilikuwa ni zile neti zile za kufunika zile za juzi, ikapata moto.
Mm. Mm.
Sasa unajua kama neti imepata moto, wakaendelea kwa busy na mambo.
Mm.
Ile neti ikapata moto, kile chumba kikawa kimeungua.
Mm.
Na wakati huo ilikuwa inatokea vioo, sijui kama sina utaalamu kwamba hivi vioo kama kuna moto ukiwaka ndani huwa vinajiloki hata ukivifungua vifunguki.
Mm.
Sijui kama hiyo ipo ni kweli au sijui.
Na nasikiaga hata mlango moto ukiwa ndani ni kama unakaza unatanuka.
Hivyo. Wakapasua kioo kama hichi, ukipasua hata kutumia jiwe kinaweza kuvunjika, lakini hakikuvunjika.
Mm.
Kwa hiyo ile kuhangaika hivyo moto ukawa unazidi kusambaa.
Mm.
Cha ajabu wale wengine walipona, wale wawili wa yule baba walifariki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yule ilikuwa ni agizo kutoka kwa yule aliyekuwa amemfanyia, ambaye pia naye anacho lakini hana pesa, yani ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo alitolewa maneno ambayo hayakumpendeza kwa mtu wa mke wa mtu mwenye pesa. Si umeelewa?
Maneno tu.
Hivyo tu.
Mm.
Kwa hiyo akamlipizia, akamuondolea watoto wawili.
Okay.
Ya, hiyo. Na siku hiyo wamepeleka mwili mochwari, siku inayofuata walikula nyama mtaa huu njia panda.
Mm. Njia panda. Njia panda ipi?
Njia panda. Nadhani iko maeneo ya hapa nyumbani, sio hapo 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 juu kwa juu hapa.
Huku au huku? Huku. Huku.
Na hiyo sehemu ni sehemu ambayo inatumikaga sana sana.
Ah, huku. Mm.
Hata kiuhalisia, hata yani kukuta vyungu ilizi pale, vitu kama hivyo sio ajabu.
Mm. Mm. Alafu tuweke sawa pale kwenye kuna muda ulitaja, uliniuliza nitaje dhehebu lake. Dhehebu sio tatizo, ni sawa, isipokuwa wale tunachokichukia ni mtu kwenda kanisani alafu akawa ni muhuni, mchawi, anafanya mambo mabaya, alafu anajificha wapi?
Yeah.
Kwenye nyumba ya ibada.
Sasa hiyo ndio hivyo ilivyo, kwa sababu hata huyu unayemwambia ni Muislamu, ni swala zote, sio anasema swala tano zote.
Mhm. Mm. Ni Muislamu huyo mwingine.
Yeah. Huyu aliyokuwa anamfanyia ni mtu hata ukimwona kwambia huwezi amini.
Mm.
Na ni mtu pia huwa anakuja hata nyumbani hapa.
Mm. Hapa.
Yeah, anakuja nyumbani.
Okay. Mm.
Na ni huwa ni mtu pia anasaidika hapa nyumbani, huwa mara nyingi anti anamsaidia.
Mhm.
Na hata leo amekuja hapa
Alikuja?
na nyie hamkuwepo, ila amekuja, mlipishana.
Tulimwona sisi au aliwahi? Mm.
Ni mtu anakuja sana hapa nyumbani. Kwa hiyo yule nimekwambia hakuwa amependezwa na yale maneno. Kwa hiyo akamwambia, na hata kingine pia, na pia akananitumia mimi huyo huyo anakuja nyumbani kwa ajili ya kumtumia kuchukua nywele za mtoto wa anti na nguo zake za ndani.
Mm. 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 Mm.
Na mimi nilikuwa najikuta na yaani akili zangu zilikuwa kama yani hao walikuwa na nguvu kuliko mimi, walikuwa wananipeleka wanavyotaka wao.
Mm.
Nilikuwa nafanya anti pasipo kujua.
Mm.
Yaani nashangaa mtoto tu masomo yani vitu kama hivyo, tuko kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo nilikuta nimekuja hapa naanza kushirikiana nao na kukua, yani wananicontrol wanavyoweza wao.
Mm. Wenyewe walikujuaje kama?
Mchawi, mimi mwanzo nilikuwa nikimwona mtu ambaye mchawi nilikuwa naelewa.
Mm. Mm.
Usoni, uso, paji la uso linaonyesha kwamba mtu sio mtu mzuri, wana alama.
Mm. Unakuwa na alama, lakini mtu wa kawaida hawezi kujua.
Yeah. Kwa mfano nilipofika hapa mimi nilipofika tu, baadhi ambao nikiangalia ni watu ambao wema kabisa, watu kanisani, wazee wa kanisa wengi ambao walikuwa sio watu wazuri.
Mm. Mm.
Sio watu wazuri. Kwa hiyo vitu kama hivyo kwa vinavyoendelea, na kingine ile kuniambia nifanye hivyo, kunitumia kwa staili kama hiyo.
Ah, okay.
Na pia ikawa pia na huyu ndugu upande wa bibi yake na huyo nimekwambia mwanzo kwamba nao pia na shangazi yake pia ambayo alikuwa anakaa nyumbani hapa, baadaye akaondoka.
Mm. Mm. Mm.
So akananitumia mimi nifanye vitu kwa auntie.
Okay.
So nilikuwa napelekwa tu hivyo, nakuta nachukua nguo za auntie. Auntie huwa alikuwa ananiamini mimi, yani katika mtu alikuwa anaingia chumbani kwake alikuwa ndo mimi.
Mm.
Alikuwa hana ile nanilia kumwambia mtu aingie chumbani kwake. Mimi nilikuwa na uwezo huo wa kuingia.
Mm.
Kwa hiyo walikuwa wanatumia ile chance kunipeleka mimi nifanye vitu wanavyotaka. Na nilikuwa siwezi kukataa.
Mm. Mm. Kwa sababu ya ile wanakuweza kucontrol.
Sasa hiyo wananiambia hivyo, usipofanya nilikuwa napata adhabu.
Mm. Mm.
Naamka yani huku kama umepigwa fimbo, nimechoka.
Mm.
Unaelewa? Kwa hiyo nilikuwa na adhabu ninazozipata. Kwa hiyo nilikuwa nao pia walivyoniona pia walikuwa wanaelewa.
Mm.
Huwa mchawi hata akimwona mtu ambaye pia ana uwezo wa kunaniliwa wanamuelewa.
Wanamjua.
Yeah. Kwa hiyo nilifika tu hapa nikawa natumia mara moja akamwambia nahitaji nguo.
Mm.
Hivyo yani kwa ni mtu ambaye napelekwa pelekwa tu hivi.
Sasa mtu ambaye anakuja kwa mfano anahitaji nguo labda ya anti au ya mtoto wa anti, maanake huyu anamjua,
Wanamjua na wanaishi naye.
inaweza kawa ndugu, rafiki.
Ndugu pia alikuwa anatumia kwa ajili ya kumwadhibu hivyo.
Mm.
Ndugu kabisa, ndugu kama ndugu. Mpaka nakumbuka dakika za mwisho ambao mpaka mimi nilivyosema nimechoka sasa nimechoka.
Mm.
Ilikuwa ni mtoto wa auntie alimaliza class 7 Nyamuge hapo juzi kati.
Mm.
Kwanza labda niseme tu labda ni kama ushuhuda mmoja hivi.
Mm.
Auntie kabla ya mtoto alikuwa anafanya perform nzuri, alikuwa yuko vizuri kitaaluma.
Mm. Mm.
Baadaye alichange ghafla.
Mm.
Kwa hiyo auntie akawa anaumia ile anahangaika na mtoto afu inakuwa hivi. Mimi naelewa anahangaika naye sana kwa popote. Yaani mimi namuona tu akiona hichi akiona hivi.
Mm.
Yaani ni mtu ambaye anahangaika kwa kila kitu kwa mtoto wake ili ya akae vizuri.
Mm. Akae vizuri. Mm.
Nilikuwa namhurumia sababu ni ndugu yangu, lakini kwa sina jinsi.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa natamani kumwambia, lakini naanza je, unajua unaweza kumwambia mtu kitu kizuri kwa nia nzuri, lakini akachukulia vingine.
Mm. Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo nikasema inakuwaje? Afu mtu ananiamini hivi inakuwaje? Kwa hiyo nikawa napata wakati mgumu.
Mm.
Kuna wakati mwingine naweza nikaa muda naenda kumfuata chumbani na kana kitandani kwake pale, mama nikwambie kitu.
Mm.
Yaani ile tu ukimwangalia ile, ish, unajua huyu hapa hamna. Kwa hiyo nakuta naacha.
Mm.
Kwa hiyo mimi pia mwenyewe nilikuwa sipendezwi na ile hali, japokuwa nilikuwa nakuta nalifanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Ni kando maisha yanavyoishi. Hiyo moja inakwambia kwamba nilistaka nisahau, ambayo ndio nikasema nimechoka, nimechoka, hata kama kuniua acha waniue.
Mm.
Ilikuwa mtoto alipomaliza Nyamuge, kwanza nimekwambia nataka kukupa story kwamba hiyo ya mtoto anapoelekea kufanya mtihani.
Mm. Yeah.
Siku ya Jumapili kama hivi aliniambia nataka peleke peni, kila kitu vya mtoto anafanyia navyo mtihani, aingie navyo kwenye nani chumba cha mtihani.
Mm. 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 Mm.
Kaambia yeye sasa alikuwa yani kuna vitu alikuwa anashirikisha ambavyo wewe mwenyewe unaweza ukashangaa hivi kwa nini anamwambia mtoto maneno, yani vitu vya ndani ndani vya kwake yeye alikuwa ananiambia.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mtu mzuri, yani na mimi mtu mzuri, lakini nilikuwa sio mtu mzuri sana.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa alivyokuwa ananiambia hivyo, nikamwambia oh sawa.
Mm.
Kweli anachukua peni, anachukua yani kila kitu vya kufanya mtihani anachukua anapeleka kwa mtihani.
Mm. Mm.
Ila kijua jioni nalazimishwa nibadilishe vile vitu, nabadilisha.
Na wazee wa kazi.
Yeah, ni especially shangazi yake.
Mm. Mm.
Kwa nilikuwa akiniambia vile nibadilishe, hiyo nikasema siwezi nikafanya hivyo.
Mm. Yeye yuko wapi huyo?
Yupo na hata huwa hapa anakuja kujaga. Kwa hiyo ni yani in short kwamba mpaka imefikia maisha kama magumu sana, mimi nimeachoka.
Ni hatari. Mm.
Nilivyokuwa naona kabisa na yule wanakuja na ni wale ambao anawakumbatia na wasaidia yeye pasipo kujua. Naona kabisa mtu anakuja yani anataka hata kumtoa roho afya hata.